Ni tukio la kusikitisha katika mtaa wa Sahara wilayani Nyamagana mkoani Mwanza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hii ni M24 Online Media.
Kilichonishangaza nikaona hao ni wanaume lakini wanafanya mapenzi, mwanaume kwa mwanaume, mapenzi ya jinsia moja. Ni vijana ambao tunawafahamu siku nyingi. Wenyewe ni mafundi, wako garage, wanatengeneza magari.
Siku nyingi mno. Na huu mchezo mimi nilikuwa siwaamini watu.
Kama miaka mingapi? Kama miaka mingapi?
Leo nimekuja nimehakikisha mwenyewe kuja kuona hapo.
Lakini leo nimeshuhudia mbele za watu wanasema hivyo, na wanasema kwamba sio mara yake ya kwanza. Akishalewa yule anamgeuzaga kuwa kama mke wake.
Wakati serikali ikikemea vikali mapenzi ya jinsia moja, huku wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiibua mijadala katika bunge linaloendelea mjini Dodoma.
Wanaoleta hizi taasisi za watu wa kufanya mambo ya hovyo wapo mtaani. Watu hawa tutunge sheria hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Uganda wamefanya mfano pale miaka 10, sisi tusisite. Sheria zishatungwa toka mwanzo, tulete sheria hapa, waziri mwenye dhamana, tupitishe sheria hapa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ili watu wakome ni kunyongwa tu. Tukisema wanyongwe tu.
Mheshimiwa Spika, naomba muongozo wako kwa mjadala huu ulioko ndani ya bunge hili na nje ya bunge hili katika nchi yetu ili kunusuru taifa letu na ushoga na usagaji ambao umekithiri kuanzia shule za msingi mpaka sekondari.
Kwa namna mjadala wetu ulivyojadiliwa, nafikiri sote tunakubaliana kwamba jambo hili limeshasikika na limeshaeleweka. Limeshaeleweka kwa maana ipi? Sote tumesikia wananchi wakilizungumzia, lakini tumesikia viongozi wetu wakilizungumzia, viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali pia wamelizungumzia, na kwa muktadha huo serikali imeelewa kitu gani kinapaswa kufanyika kwenye jambo hili.
Leo Aprili 13 mwaka 2023 jijini Mwanza wamekamatwa vijana wawili mafundi gereji wakifanya mapenzi ya jinsia moja kwenye gari bovu lililoegeshwa katika gereji hiyo eneo la mtaa wa Sahara wilayani Nyamagana mkoani Mwanza. M24 Online Media imefika katika eneo hilo na kuzungumza na shuhuda wa tukio hilo na kueleza namna tukio lilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Hilda Joseph Kondo, naishi mtaa wa Bugando Mission. Jana usiku saa 6 nilikuwa katika kazi zangu, nikabanwa haja ndogo, nikawa nimeenda kujisaidia haja ndogo. Pembeni yangu kulikuwa kuna gari imepaki. Mimi sikujua kama ni vijana wawili, ila nilijua ni mkaka na mdada. Sasa ile kujua mkaka na mdada nikatengeneza kujua ni mtu gani, ni dada gani. Nikamwangalia sana ila sikujua kama ni dada, ila mimi nasikia tu sauti watu wananongonezana, wanakumbatiana pale nini. Baadaye nikasema hapana, mpaka nijue hawa watu ni nani na nani. Baadaye sasa ile nanyanyuka, mimi nikaona ni mwanaume kwa mwanaume. Ikabidi niangalie sasa kitendo wanachofanya. Kilichonishangaza nikaona hao ni wanaume lakini wanafanya mapenzi, mwanaume kwa mwanaume, mapenzi ya jinsia moja. Ikabidi niwaite watu ambao nilikuwa nao kwenda ile tunafika kwenye eneo la tukio, kuna mama mmoja alikuwa anapita anapandisha na huko juu, ndio wakawa wamekurupuka sasa, wakaachiana, wakawa wamekimbia. Mwanamume amekimbia na yule mwanamume mwenzie naye pia akakimbia. Basi asubuhi mimi nikaita vijana wenzie, nilivyowaita nikawaambia, mshaulini huyu mwenzenu, hichi kitendo anachofanya sio kizuri. Wakamleta, ndio nawafahamu kwa majina. Aliyokuwa anafanywa anaitwa Fadhili, mwingine anaitwa KP. Wenyewe ni mafundi, wako garage, wanatengeneza magari. Ni vijana ambao tunawafahamu siku nyingi. Mimi nauza vinywaji. Fadhili mimi nishasikia tetesi zake kwamba ni mzoefu wa hicho kitu anafanya. Sasa nilikuwa sijawahi kushuhudia, ila jana ndio nimeshuhudia kwa macho yangu. Nikamwambia vijana wenzie kweli leo wamekuja, wamemkamata, wamempiga na uzuri wamewakamata wote wawili. Wamewapiga wote wawili, huyo KP na Fadhili, ila ule muda wanaondoka usiku naona waliacha wametoa na haja kubwa pale. Kwa hiyo ikabidi vijana wawapige na kuwazolesha hiyo haja kubwa, wakawa wameondoka. KP sijawahi kusikia sasa, ila leo kuna mtu amenipigia simu akaniambia kumbe KP na yeye huwa ni tabia yake. Yaani kuna mtu ameniuliza kitendo kilichotokea kwenye huu mtaa, nikawa nimemuelewesha. Akaniambia li KP huwa ni kawaida yake, ila Fadhili nilikuwa sijawahi kusikia. Nikamwambia basi mimi najua Fadhili ndio tabia yake hiyo. Ni vijana wakubwa, sio watoto, yaani ni watu wenye familia zao, lakini mwenyewe jana nilishangaa kufanya Tukio kama hilo sikufurahi. Kwa hiyo mimi naomba hata vijana wa mtaa wangu kwa kweli tushirikiane, kwa sababu sio kitendo kizuri walichokifanya. Wanawake na watoto, sio kwamba ni kijana eti wadogo, baba watu wazima kabisa. Ni watu wazima kwa sababu mtu ana mke wake, ana mtoto. Kama wewe Fadhili ndio alikuwa na mke lakini kaisha toka kwa mke wake, ni kijana anaishi mtaani. KP naye pia alishaachana na mke wake, naye ni mkaka tu anaishi mtaani. Kama unasikia mtu analala hadi kwenye gari, hilo hilo gari, kwa hiyo ndio nyumba yao, ndio wanapofanyiana hayo mambo. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi sijapenda kwa kweli, nimechukia.
Mbali ya kuzungumza na shuhuda huyo, tumezungumza na marafiki wa vijana hao na kueleza kuwa tabia hiyo walikuwa nao muda mrefu, bali walikuwa hawajajulikana hadharani.
Kwa sababu ni ndugu yangu, miaka yote nimeishi naye. Huu mchezo nilikuwa nausikia kwa watu kwamba akishakuaga yeye, akishapigaga vitu vyake tu, cha muhimu anakuaga nini kakizima, akishapiga tu, akishalewa tu, watu wanakaa wanambandua hadharani siku nyingi mno.
Vitu gani akipiga?
Na huu mchezo mimi nilikuwa siwaamini watu.
Kama miaka mingapi? Kama miaka mingapi?
Leo nimekuja nimehakikisha mwenyewe kuja kuona hapo kwa dada yangu hapo, kweli ndio mimi nikahakikisha kweli kabisa, nikahakikisha huyu na huyu, lakini ana ugonjwa wake anaumwa. Ila kuna watu ambao wamechukulia hivyo kwenye itikadi zake hivi, wakaamua bana kuchukua kama mke wao. Na wapo wengine mpaka matajiri, wapo wengine mpaka wanafanya kazi benki, wapo wengine mpaka wako bungeni.
Yaani katika mtaa huu tunasema
Katika mtaa huu wapo wengi tu wana tabia za hivyo, tunawafahamu na wana tabia zao hizo.
na wao mnawafahamu. Sasa mtafanya jitihada gani?
Sasa hawa wanaenda kufanya kwenye itikadi zingine kwenye maofisi ya watu, wanaharibu kwenye ofisi za watu, wanafanya hichi ni kitendo cha udhalilishaji, hizi ni laana. Huu mwezi wenyewe mwezi mtukufu, wanaenda kufanya mambo mabaya hawa. Fadhili mimi nilikuwa namuomba kwa sababu hajasingiziwa. Kama hajasingiziwa hapa, anatakiwa aende kwa daktari wampime, wamwangalie kama kweli amefanya hivyo. Kama hajafanya, mimi mwenyewe nitamshukuru Mungu. Lakini kama amefanyiwa vile, mimi sio ndugu yangu kuanzia leo, kwa sababu ni mtu ambao tunafanya naye kazi kila siku. Siwezi nikakubali maelekezo yake na nikamuona hivi hapa mwenyewe hapa, yeye mwenyewe anajua ni CV mbaya kichizi yani. Mimi mwenyewe nimeumia vibaya mno, hakuna. Mimi nashauri na vijana wengine huu mchezo bana waache.
Maisela John Jeremia John ndio jina langu. Mimi ni mzaliwa wa Sahara hapa, na mimi Sahara ni kwetu. Lakini huyu hapa mwamba mnaomsikia kwa jina la Fadhili, mimi huyu hapo na KP ni ndugu zangu mimi. Japokuwa tujatoka tumbo moja, lakini urafiki ule. Mimi walikuja sawa, wanafanya kazi hapo geji, na mimi nilikuwa nakomaa hapo, hawana pa kulala. Ikabidi mimi niwakubalie nini kulala. Kweli wakawa wanalala, lakini wanakuja wamelewa, wanaongea matusi. Nikamwambia basi fanyeni nini. Baada ya kuwatoa hapo, wakawa wanalala kwenye gari. Kulala kwenye gari, nikaona kama mnalala kwenye gari asubuhi mmelewa, mna hela, mnashindwa kupanga vyumba, ni ya kwenu. Mwisho wa siku sasa ndio hii hapo leo nakuja kuitwa kwamba amefanyiwa kiumbile, yani ni mwanaume lakini kafanyiwa matusi yani. Sasa mimi ikabidi niende nini kushuhudia, wanamuosha huko nini, lakini leo nimeshuhudia mbele za watu wanasema hivyo, na wanasema kwamba sio mara yake ya kwanza. Akishalewa yule anamgeuzaga kuwa kama mke wake, sababu kuna mablaza wake na yule KP wamesema kwamba ndio michezo yake.
Daudi Michael Daudi ni mzaliwa wa mtaa wa Sahara. Hapa ndio kwetu, tumezaliwa hapa, miaka yote tuko hapa. Lakini kwa hili swala ambalo linatokea leo tumesikia vibaya mpaka sisi. Ni swala ambalo wamefanya vijana wetu wa mtaani hapa ambao tunawatambua, na hii ni michezo yao ya muda mrefu, lakini mara hii wamebainika. Kwa hiyo ni swala ambalo tumelikemea, swala ushoga tunalipinga kwa asilimia kubwa sana, hasa mtaani kwetu hapa. Ni vijana wa mtaani kwetu na tumewapiga marufuku wasikanyage tena hapa, waendelee na maisha yao sehemu nyingine, kwa sababu walikuwa wanakana. Hii ni swala la siri, lakini sasa wamebainika, kwa sababu baada ya kufanya tukio wamejisaidia nyuma hili gari ambalo liko nyuma yangu hapa, na tumeweza kuwabaini na kuwachapa na kuambia waondoe kinyesi chao baada ya kufanya tukio hilo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo amesikitishwa na tukio hilo na kutoa wito kwa jamii kulikemea vikali, hususan serikali kupinga vikali watu kulala wa jinsia moja.
Kiuhalisia vijana hawa wawili nimewahi kuwakuta mimi binafsi siku za nyuma katika patrol zangu za kukagua watu wanaolala katika mageto, nikawabaini wanalala geto moja watu watatu.
Binafsi yule kijana ambaye ni mwanamtaa wangu nilimuuliza maswali mengi, kwa nini analala na wale watu asiwajua? Akasema ni mafundi wenzie wako gereji na siku hiyo walikuwa wamechelewa kwenda kwao. Niliwafukuza usiku huo huo kwa sababu sipendi kuona watu wanalala jinsia moja, wanalala watu wawili. Baada ya tukio la leo kupata taarifa hizi nikakumbuka kwamba huenda kweli hawa wakawa ni wapenzi, kwa sababu niliwakuta pia wakiwa hivyo hivyo hata kipindi cha nyuma kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo hii leo kitendo hiki kimetusikitisha sana sana tena sana, kwa sababu ni kitendo kibaya. Binafsi dunia nzima tunapingana na hii hali, hasa sisi Tanzania wenye asili ya Tanzania. Kitendo hiki ni cha kinyama, cha kishenzi, cha udhalilishaji ambacho kila mwanadamu mwenye akili timamu anapaswa kukilaani na kukipinga. Ikiwa Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake amelaani kabisa kitendo hiki ni kibaya kabisa. Na Mheshimiwa Rais popote alipo atusikie. Tunaomba watu wawili wa jinsia moja kulala chumba kimoja iwe marufuku kabisa. Iwe ni agizo la rais alitoe kabisa, ni marufuku watu wa jinsia moja kulala chumba kimoja. Na hii sheria ilikuwepo, lakini inapuuzwa kwa sababu ufuatiliaji unakuwa ni mdogo. Kiuhalisia mimi baada ya kuwa nimeingia kupeleleza baadhi ya wananchi wanasema ni kweli tabia hii wanaifanya. Huyu Fadhili amekuwa na tabia hizo, na KP imekuwa ni mchezo wake, na huyu Fadhili pia ni mchezo wake. Kwa maelezo ya wananchi wanasema kama ni kweli wana mchezo huo. So unajua habari hizo wakati mwingine mtu anaogopa kukwambia, wakiogopa uhasama na vitu vingine. Lakini naomba taifa niliase kwamba kutoa taarifa ni siri na sitaendelea kuwa siri kwa viongozi, watupe taarifa.
Hii ni M24 Online Media, endelea kufuatilia kwa habari, matukio pamoja na breaking news.